Kuna hii hapa taarifa ambayo imeleta utata sana hasa huko Twitter, ilikuwa ikijadiliwa na watu mbalimbali wakitaka kufahamu kwamba kuna mwanafunzi ambaye ilisemekana amenyimwa haki yake ya kuendelea na masomo hasa ya kidato cha tano, ambapo mwanafunzi huyo alifahamika kwa jina la Sifika Daniel Reuben. Sasa ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, nikiwa namaanisha kwamba ORTAMISEMI, imetoa taarifa kwa umma, na taarifa hii imekuja kumaliza utata huo ambao ulikuwa unaendelea kuhusiana na mwanafunzi huyo. TAMISEMI wametoa hii taarifa kwa umma wakisema kwamba taarifa kuhusu mwanafunzi Sifika Daniel Reuben kuzuiliwa kudahiliwa shule ya sekondari Namwai kwa masomo ya kidato cha tano 2023. Ofisi ya Rais TAMISEMI imeona taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha mwanafunzi Sifika Daniel Reuben aliyesoma shule ya sekondari ya Mkombozi iliyoko wilayani Same mkoani Kilimanjaro na kupangwa kidato cha tano kwenye shule ya sekondari Namwai kuwa nafasi yake amepewa mwanafunzi mwingine, hivyo yeye kukosa haki ya kuendelea na masomo. Ofisi ya Rais TAMISEMI imefuatilia taarifa hizo kwa kina kutoka Mkombozi Sekondari alikosoma mwanafunzi huyo kwa maana ya Olevo mpaka shule ya sekondari Namwai iliyoko Siha mkoani Kilimanjaro alikopangiwa mwanafunzi huyo kuendelea na masomo ya kidato cha tano. Imebainika kuwa binti anayelalamika mitandaoni anaitwa Sifaeli Taweli Eli Rehema na alisoma shule moja na Sifika Daniel Reuben. Hata hivyo, binti huyo namba yake ya mtihani ilikuwa ni S.850/335, alipata division 4 ya 34 kwa maana ya 0 na alisoma masomo ya sanaa. Alihali Sifika Daniel Reuben namba yake ya mtihani ni S850/136, alisoma masomo ya sayansi na amepata division 1 ya 10. Binti anayelalamika mitandaoni alifikishwa shuleni hapo na wazazi ama walezi kuripoti akiwa hana vitambulisho vyovyote kwa maana ya result slip, na alipohojiwa ilibainika kuwa amewadanganya walezi wake kuanzia jina mpaka matokeo yake, na kwa sababu walezi hao walimchukua kama msaidizi wa nyumbani hawakufahamu ukweli wa taarifa walizopewa na binti huyo. Kufuatia taarifa hii, tunapenda kujulisha umma kuwa hakuna mwanafunzi aliyenyang'anywa haki yake ya kuendelea na masomo ya kidato cha tano, na taarifa zilizotolewa na binti huyo ni za uongo na zipuuzwe, na mwanafunzi Sifika Daniel Reuben anaendelea na masomo yake Namwai Sekondari. Aidha, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewataka wazazi na walezi na wanaharakati kuto kusambaza taarifa ambazo hawajajiridhisha na usahihi wake ili kuepuka kuzuia taharuki kwenye jamii. Kwa hiyo ndo hivyo, imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini kwa maana ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Ndo hivyo, taarifa hiyo imetoka na imewekwa na TAMISEMI. Ulikuwa ni utata mkubwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa pale Twitter. Mfano usiku wa jana ulizuka utata mkubwa sana, kila mmoja akizungumza lake kuhusiana na taarifa hiyo, lakini mwisho wa siku TAMISEMI wameeleza kiunaga ubaga. Hii hapa ni VOT, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.